Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya timu za taifa, ambapo tunashuhudia kwa sasa ligi mbalimbali duniani zimeweza kusimama kwa ajili ya kuweza kupisha kalenda ya FIFA, ambapo tunashuhudia kwa sasa mataifa yatakuwa na kazi moja tu, kuweza kucheza mechi kwa ajili ya kufuzu kwenda kucheza michuano mikubwa ya kombe la dunia, michuano ambayo inatarajiwa kufanyika mwaka 2026. Kwa hiyo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kutoa wachezaji katika kikosi chao kwa ajili ya kwenda kutumika katika timu za taifa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club unayependa Simba, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, yani hapo katika eneo la comment ni mchezaji gani unayemkubali kuliko mchezaji mwingine, ama tuambie wachezaji wako watatu unaowapenda ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, bila kusahau kulike video yetu. Orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuitwa katika timu za taifa ni kama ifuatavyo. Tukienda kuanzia timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars imeweza kutangazwa kikosi chake, na tunashuhudia kwa upande mwingine Simba Sports Club imeweza kuingiza wachezaji wanne katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Aishi Salum Manula, mara baada ya kupona majeraha yake tunaona ameweza kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na ikumbuke huyu ndio golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, Air Manula Tanzania 1. Lakini mchezaji wa pili wa mzao ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Mzamiru Yasin Selemba, ambapo tunafahamu wote Mzamiru ni miongoni mwa viungo ambao wanacheza kwa kujituma sana anapopewa nafasi katika eneo la katikati. Mzamiru Yasin Selemba ameweza kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kujiandaa na michezo miwili dhidi ya Algeria na Niger, michezo ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia. Lakini John Raphael Bocco, team captain, naye pia ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, bila kumsahau Kibu Dennis, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona Simba kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars ni wachezaji wanne ambao wameweza kuitwa katika jopo la wachezaji wazawa katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo tunashuhudia baadhi ya nyota wa Simba ambao watu wengi wangetarajia kuona katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kama Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Kennedy Juma, hawa hawajaweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ikumbukwe Simba ina wachezaji wa kigeni 12. Katika wachezaji hao 12, basi wachezaji watatu wameweza kuitwa kwa ajili ya kwenda kuwakilisha mataifa yao katika mechi za kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia. Mchezaji wa kwanza wa kimataifa ambaye ameweza kuitwa katika taifa lake ni Sadio Ntibazonkiza, ambapo wote tunamfahamu huyu ni Godfather from Bujumbura, Burundi. Ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Burundi. Mchezaji wa pili ni beki kitasa Henoki Inonga Baka Varane, ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Sote tunafahamu kwamba timu ya taifa ya DR Congo ni miongoni mwa taifa ambalo lina wachezaji nje ya bara la Afrika, na ni nadra sana kwa wachezaji wanaocheza soka la ndani ya Afrika kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Kwa hiyo uhodari na ubora wa Henock Inonga Baka Varane umeweza kumfanya beki huyu kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Na mchezaji wa mwisho wa kigeni ambaye ameweza kuitwa katika taifa lake ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C, ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia.
Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya uwakilishi wa timu za taifa kwa sasa, tukishuhudia ligi mbalimbali duniani zikiweza kusimama kupisha kalenda ya FIFA. Nenda eneo la comment kuitwa kwa wachezaji wa Simba, nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.